Kuwa ya mirengo ileweke vizuri. Neno evangelist injili ambayo hiyo ni ministry ya kwamba sio ya mzungu. Tumetoka na kumbavu ya wazungu hapa Kenya. Hii Kenya tutabaki kama Vladimir Putin ya Russia, kila ghasia cheza kwa milango ya mama yake. Kwani tutakuwa hivi? Kama ana mama aende tafute mama mkambo amteze huko. Imefika wakati wa Kenya tutako kumbafu, odikteta, okiritimba, nonyanyapaa. Hii nonyanyapaa ya wazungu, onyanyapaa hiyo ya wazungu, bado hawa wazungu weusi wamechukua kwa wazungu wana apply kwetu. My friend, hii ni karne mia. Asanteni sana wana media.
Songa songa.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki Sijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, macho wa Simba Arati, gavana wa Kisii. Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba mheshimiwa na serikali lako, haswa kama kuna mtu lolote ambaye anataka kubomoa kanisa la Cardinal Ng'ang'a, tafadhali heshima idumu.
Commander.
Kama kuna yoyote ambaye anafikiria ama kuna mawazo ambao anapanga kubomoa kanisa ya Cardinal Bishop Ng'ang'a Maina, tafadhali jaribu mahali pengine. Unajua lazima tuseme sana ukweli ya kwamba na kama itabomolewa kanisa ya Cardinal Ng'ang'a, I swear nitachoma Catholic zote ya Kenya, wazungu warudi kwao na kanisa zao. Tuache kumbafu na hiyo okiritimba na nyanyapaa.
Nokiritimba. Na ushenzi.
Hizi ndio jinga ambayo tunakubali ya kwamba kanisa ambayo kiini zao asilia zao ni za Kenya, kanisa zetu ambazo asilia zao ni za Kenya zitabaki. Hatutakaa katika karne hii ya 100 bado tunakuja kulamba wazungu hapa Kenya, haiwezekani. Mandugu zangu wale ambao wanapanga kunyang'anya Cardinal Bishop Ng'ang'a Maina kanisa lake, mujaribu.
Chief Commander.
Kuna kanisa mingi sana. Catholic ziko na shamba kubwa, Anglican ziko na shamba kubwa. Anglican kanisa asilia zake ni ya Uingereza, Catholic asilia zake ni ya huko Rome, Italia. Warudi kwao. Kama unataka shamba ya affordable housing, bomweni hizo makanisa zote ya Catholic na Anglican, mjenge nyumba huko. Angalieni ni karne gani ambayo tunataka kuambia kwamba ati bado tutabomolewa makanisa zetu. Kwa sababu gani? Onyanyapaa. Ani mzungu mweusi ni mbaya kushinda mwezungu mweupe. Yes. Tulijaribu ya kwamba ati tumepata independent, bado tuko katika karne ya koloni. Tumekuwa wakoloni na wazungu weusi ambao ni hatari sana kushinda hata wazungu weupe. Itakuwaje? Maina Ng'ang'a alinunua shamba shilingi milioni 42, alafu mkora fulani amekaa mahali ati anamezea shamba ya Maina nje, shamba ya Maina Pastor Ng'ang'a, ati wanataka ya kwamba kubomolewa wa kutumia jina ya sijui mambo ya Kenya Railways. Hizo karne zote, miaka zote, kwani Kenya Railways ndio wamefuka leo ama ndio wamebuniwa leo ama ndio wanatengenezwa leo? Tutoke katika nyanyapaa no kumbafu no dictator zoom no ulugani zoom no jinga zoom no kiritimba zoom ambao mnataka kututumia hapa Kenya. Hii Kenya sio mambo ya mtu. Hii Kenya ni Kenya yetu. Hii Kenya kila mtu ako na haki. Na kosa ambayo inafanyika kwamba Maina Njenga sio politician. Maina Njenga, Pastor Maina Ng'ang'a hajai kuja kwenye katika mambo ya hizi hafla ya kisiasa. Pastor Ng'ang'a hajawahi hudhuria mambo ya hizi hafla ya kisiasa. Tafadhali wenye siasa chafu, fanyeni siasa zenu chafu mbali na kanisa ya Pastor Cardinal Maina Ng'ang'a.
Chief Commander.
Tutoke kwa mambo hizi siasa ya shilingi 2, siasa ya peni 3, siasa ya peni 8, siasa ya ukumbafu na ujinga na ukiritimba zoom. Hii ninasema ya kwamba Pastor Maina Ng'ang'a akibomolea kanisa, mimi binafsi nitachukua hatua ya kuanza kubomoa Catholic zote, warudi huko Rome.
Kanisa yangu.
Kwani tunakuwa colonize na wazungu hadi siku gani? Tucolonize na wazungu weusi, tucolonize na wazungu tena weupe.
Mwache kumbafu.
Igwelo meli.
Hakuna swali unaniuliza ndugu yangu. Hakuna siku nasikia ya kwamba ati mambo ya Catholic inabomolewa.
Swali lazima wewe enda huko.
Hakuna swali kama kumbafu kama hiyo.
Inyiero kamera na do.
Kama mjukuu anasema hivi.
Tutoke kwa ujinga na dikteta ya ukumbafu. Hii Kenya ni yetu.
Kama
Wewe umesikia Tanzania inabomolewa makanisa?
ulisoma kwa shule ya Catholic, wewe hukusoma public gani?
Toka. Sikusoma, nimesema kwa public.
Kwani Rapogi hai ni shule ya Catholic?
Sikusoma bwana. Kisungu gani?
Kanga ni Rapogi ya Catholic.
Sijasoma Rapogi bwana. Hizo ndio kumbafu hapo, chukua hizo shule zao.
Kwani government wako na shule?
Tuko na pesa.
Government iko na shule.
Luoro primary, Luoro secondary, iko constituency.
Luoro, what is Luoro? Nani anajua Luoro?
Hatuwezi Luoro, usikie akili yako vile iko bwana. Angalia mtu kama huyu.
Wacha kuinterrupt mtu akiongea, utapewa muda bwana.
Wewe ndio uko na nyanyapaa dikteta mnakumbafu ya wazungu hao bwana.
Nyamaza, mtu akiongea ni tabia mbaya.
Nini tabia mbaya gani?
Lazima tutoke kwa kumbafu.
Huyu mtu anasema point bwana.
Wakenya wenzangu, mimi nataka kusema hivi.
Why gani ulisoma kwa shule ya Catholic unaongea?
Wacha ujinga mdomo.
Na Walambi ni shule gani?
Wazungu kama wanafikiria kwamba tulisoma kwa sekondari zao, wahamishe shule zao zote, kasia hizo zote, warudishe Rome. Tuko na capacity ya kujenga masekondari zetu na pesa zetu. Nalipa tax, mamangu nalipa tax, tutajenga sekondari. Wazungu wachukue hizo kasia zao zote ya Catholic na Katakia, warudi na Italy. Hautakuja kuniambia kwamba ati nimesoma kwa shule ya Catholic, sasa ninafaa kutetea Catholic. Takataka ambao wanasanya pesa Kenya mzima wanarudisha kwa Rome. Wewe umewahi uliza sadaka ya Catholic inapelekwa ngapi? Sinapelekea wale waabudu sanamu huko ambao wanakaa huko Rome. Imefika wakati Mkenya, kanisa ambayo asilia zake ni zetu hapa Kenya itabaki. Pastor Ng'ang'a sio mwanasiasa. Ileweke vizuri. Pastor Ng'ang'a hajawahi alika wanasiasa ndani ya kanisa lake. Na hii ni onyo. Mheshimiwa Silvan Osoro, kijana mwenzangu, kama kuna deal mnapiga ya kwamba mnyang'anye Pastor Ng'ang'a kanisa lake ati waonge, hamutaongwa. Hiyo shamba haikuwa shamba ya mama ya mtu. Hiyo shamba ilikuwa inauzwa na Pastor Ng'ang'a aka-apply na akanunua. Sasa kinyangariko fulani amekaa kwa kona ati anataka kubomoa ndiye alipe 100 million. Kama mnataka shamba, mulipe sisi kama wafuasi wa Pastor Ng'ang'a 200 million mchukue shamba na tununue shamba mahali pengine. Hiyo jinga mlifanyia ule mama mwenzenu ambao mwanasiasa mwenzenu Margaret Njiru, msitulete. Kanisa letu sio ya siasa. Kanisa ya Margaret Wanjiru ilikuwa ni hafla ya kisiasa ya mirengo.
Kibigi torch.
So ya Maina Ng'ang'a haikukuwa ya mirengo. Ileweke vizuri. Neno Evangelist Injili ambayo hiyo ni ministry ya kwamba sio ya mzungu. Tumetoka na kumbafu ya wazungu hapa Kenya. Hii Kenya tutabaki kama Vladimir Putin ya Russia. Kila ghasia cheza kwa milango ya mama yake. Kwani tutakuwa hivi?
Kama ana mama.
Kama ana mama aende tafute mama mkambo, amteze huko. Imefika wakati wa Kenya tutako kumbafu, odikteta, okiritimba, nonyanyapaa. Hii nonyanyapaa ya wazungu. Onyanyapaa hiyo ya wazungu, bado hao wazungu weusi wamechukua kwa wazungu, wana apply kwetu. My friend, hii ni karne 100. Si wale ambao wa kitambo ambao unafanyia mtu kitu watu utanyamaza. Pastor Maina Ng'ang'a lazima abaki na mali yake. Na kama kuna mtu anamezea mate achukue. Ya mwisho, jamii ya Central tuliwaonya mapema. Hatimaye mnaona na macho yenu.